Zake, ila nitaleta mabaya katikati ya wanawe. Anazungumza huo mstari wa 29. Mungu anamuuliza Eliya, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Maana yake nini? Ukisoma kuanzia sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza, anazungumza kwa habari ya mke wa Ahabu walipotaka kuchukua ufalme wa mtawala mwingine, walipohitaji kuchukua ule utawala, alikuwa mtu mmoja anamiliki shamba zuri ambalo Ahabu alilitamani, akahitaji kulichukua, lakini alipomfuata yule mtu akasema, hapana, siwezi nikakupa shamba hili kwa sababu ni shamba ambalo wazazi wangu waliniachia kama urithi. Ahabu akakasirika. Ukisoma huko Mwanzo, Biblia inaonyesha Ahabu akakasirika tena, akarudi kwake kwenye ufalme wake, akakaa, akawa na huzuni tena kiasi cha kukataa hata kula chakula. Akasema siwezi kula, akagoma hata kula chakula cha mkewe alichompikia. Baada ya mkewe kuangalia yale na mkewe alivyokuwa ametamani mume wake awe na furaha, akamwambia, mbona una huzuni nyingi kiasi kwamba hata kula chakula hautaki? Ahabu akamwambia, nimemfuata yule mtu, yule alikuwa anaitwa Yezreeli. Bwana asifiwe. Jina lake ni gumu kidogo. Yuko huyu aliyekuwa mmiliki wa lile shamba alikuwa anaitwa Beni Yezreeli. Ukisoma huko Mwanzo utalikuta hilo jina Beni, pale katikati kuna jina afu mwisho Yezreeli. Yeye alikuwa anamiliki shamba zuri ambalo linastawisha mazao, limestawisha mizabibu mizuri, limestawisha matunda mazuri. Ahabu alivyolitazama akalitamani, alivyomfuata akasema, siwezi kukupa hili shamba, siwezi kukupa. Baada ya Yezebeli kuona Ahabu ana huzuni nyingi, akamuuliza kuna shida gani? Akamwambia, nimemfuata Yezreeli anipatie lile shamba, amegoma, ndiyo maana nina huzuni. Yezebeli, Biblia inasema Yezebeli akamfuata yule mtu, lakini akamwambia mume wake ya kwamba wala usiwaze, usiogope, nitakukabidhi shamba hili mikononi mwako mimi mwenyewe. Wewe unaweza ukafikiria huyu mwanamke alikuwa ametageti nini? Alikuwa amekusudia nini? Biblia inasema